Pale Muhimbili, tulikuja moja kwa moja Moshi Hoteli, na tulipofika pale Moshi Hoteli tulikaa kikao cha ndugu, na kile kikao cha ndugu hasa kilikuwa kina draft budget kwa ajili ya maandalizi ya msiba wa ndugu yetu. Tulijitahidi kwa uwezo wetu kwa kadri tulivyoweza, tumeandaa bajeti yetu, na bajeti yetu ilikuwa nzuri. Ni bajeti ambayo imeenda kugharimu almost kama milioni 80 na pointi, na ndio tulionayo na ndio bajeti yetu ya kifamilia. Na leo serikali wakanipigia simu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, waliambia tunaomba tuonane na wewe kwa niaba ya familia kwa ajili ya kuangalia mlichokifanya jana. Na kweli tulifanya jitihada zote, katibu mkuu na mheshimiwa mkuu wa wilaya aliweza kufika nyumbani kwenye msiba na tuweza kuongea machache ya hapa na pale kwa ajili ya kushauriana na kupeana mawazo. Lakini pia katibu mkuu na mheshimiwa mkuu wa wilaya aliangalia bajeti yetu. Alipoangalia bajeti yetu akasema, kwa nini mmeamuzi kwamba mzigo mkubwa namna hii? Akasema hiyo ndio bajeti ya familia. Tunachoangalia, hatuangalii pesa au amount iliyopo. Sisi tunachoangalia ni vitendea kazi ndani ya bajeti. Tulichomwambia tu katibu mkuu kwamba mfano sisi jeneza tulikuwa tumeandika milioni 1,200,000, maana yake jeneza pamoja na mashada na vitu vingine vio ndani ya jeneza. Lakini wao wametuambia wanaweza kupata jeneza na vitu vyote kama tunavyotaka sisi na mashada na nini kwa bei nafuu. Tukamwambia sisi sio amount, tunachotaka yale matukio halisi ambayo yanatakiwa yatendeke kwenye bajeti yetu yafanikiwe. Kwa hiyo tunaposema jeneza, ukituletea jeneza pamoja na mashada yake na kila kitu, hata kwa bure, hata hujaenda kununua, umeenda kuchukua kwenye adia yako, sisi tunashukuru. Kwa hiyo utakuwa ametupunguzia mzigo. Alipo tulipofikia kwamba wakatuelewa kwamba matukio yote tuliyoandika kwenye bajeti yetu ni ya asilia na ni ya kweli na ndivyo yanavyotakiwa yatendeke, kutokana kwamba taratibu za mazishi za taratibu za msiba zimeanza leo. Maanake matumizi kuanzia sasa yapo. Tuna matumizi, tumeanza asubuhi matumizi, na hadi siku ya kuhifadhi ndugu yetu tutakuwa na matumizi hadi siku ya pili ya kuhifadhi ndugu yetu, kwa sababu kule mfano kule Moshi watu wataendelea kuwepo wakimfariji mama na baba, na watu wengine wakiwa wakianza safari za kurudi makwao, tutakuwa na matumizi. Kwa hiyo tunachoangalia ni matumizi yanayotakiwa yatumike au vitu vinavyotakiwa vitumike vitumike kwa asilia. Kwa hiyo mahali tulipoishia na katibu mkuu na mkuu wa wilaya mheshimiwa ni kwamba sasa wao kiserikali wana watu wao wa kuipiga bajeti, na kama watu wao wanao wenye uzoefu wa bajeti, na sisi pia kamati yetu ya jana ilikuwa ni kamati makini ya bajeti. Kwa hiyo nasi tukamwambia nasi tuna kamati yetu pia makini kwa ajili ya bajeti. Kwa hiyo tumempa bajeti yetu wakaitazame, na wakishaitazama baadaye saa 10 tutakutana nao tena wakituletea bajeti yao kwa design ya mtizamo walioitizama ya kwetu na jinsi walivyoiandaa ya kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na mapungufu yoyote tutayaangalia, na kama ya kwao itakuwa haijakidhi mahitaji yetu tutawashukuru, lakini kama tulivyopiga bajeti yetu ndivyo inavyotakiwa ifanyike. Sisi baadaye tutakuwa na kikao pale Moshi Hoteli kwa ajili ya kukusanya michango mbalimbali kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya Msiba huu. Kwa kama bajeti itakayotoka kwa serikali, labda kuna matukio mengine hawajayagusa, sitagusa kutokana na bajeti na michango mbalimbali tunayopata kwa ndugu, jamaa na marafiki. Lengo letu ni kufanikisha shughuli ya mazishi ya ndugu yetu akaweze kwenda kupumzika katika nyumba yake ya milele.